Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya maombi. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya maombi. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya maombi. Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. Na tukifahamu umuhimu wake tutamhitaji sana kuliko tunavyoweza kufikiri. Tukifahamu umuhimu wa Roho Mtakatifu, tutamhitaji Roho Mtakatifu kuliko hata hii oxygen ambayo tunavuta. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko hata oxygen ambayo tunavuta. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko kitu kingine chochote. Kwa maana yeye ni kila kitu kwetu. Sasa huyu Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Na eneo moja wapo ambalo Roho Mtakatifu anafanya kazi sana kwa ukubwa sana ni kwenye eneo la maombi. Eneo ambalo Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa ukubwa sana na kwa nguvu sana ni katika eneo la maombi. Na katika maisha ya mtu, mtu akitaka kumwona Mungu kwenye maisha yake, aimprove katika eneo la maombi, katika maisha yake ya maombi. Sasa tutajifunza sisi ni vitu gani ambavyo Roho Mtakatifu anafanya katika maisha ya Mkristo, hasa katika eneo la maombi. Kwa sababu tukijua kazi za Roho Mtakatifu katika eneo hilo, itatusaidia sisi maisha yetu ya maombi kutokuwa kama yalivyokuwa. Si unaelewa hicho kitu? Narudia tena. Tukifahamu umuhimu wa Roho Mtakatifu, itatusaidia sisi kutoka kwenye level nyingine ambayo tulikuwepo kwenda level nyingine, hasa katika eneo la maombi. Sasa jambo la kwanza ambalo nataka niongelee leo ambalo Roho Mtakatifu anafanya katika maisha yako ya maombi. Jambo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu anafanya, anakupa kiu ya kuomba. Roho Mtakatifu katika maisha ya maombi ndiye anayetoa kiu ya kuomba. Pasipo kiu ya kuomba huwezi kuomba. Narudia tena. Kiu ya kuomba ikipotea huwezi kuomba. Kwa maana yake ili kiu ya kuomba iwepo, maana yake tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu akiwepo ndani yetu atazalisha kiu ya kumtafuta kila siku. Kwa kiu ya kuomba ni ya muhimu katika maisha ya Mkristo. Lakini haipatikani hivi hivi, inapatikana kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa pasipo Roho Mtakatifu haiwezekani. Kwa tuangalie kitabu cha Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna maneno ambayo Daudi aliongea hapa. Daudi anasema hivi: kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Kwa Daudi anaongea sasa hapa katika Zaburi ya 42, anaonesha kiu yake juu ya Mungu. Anasema, na nafsi yangu inakuonea kiu, nafsi yangu inakuonea shauku. Shauku hii haitoki mwilini, shauku hii inatoka rohoni. Mpendwa, kiu ya kuomba siku zote huwa haitoki mwilini. Kiu ya kuomba siku zote inatoka rohoni. Kiu ya kuomba siku zote sio matokeo ya mwili. Kiu ya kuomba siku zote ni matokeo ya Roho Mtakatifu ndani yako. Narudia tena. Kiu ya kuomba sio matokeo ya mwili. Kiu ya kuomba ni matokeo ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kiu ya kuomba si matokeo ya hisia zako. Kiu ya kuomba ni matokeo ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa Roho Mtakatifu anachoachilia ndani yako ni shauku, kama Daudi anavyosema katika Zaburi ya 42, shauku ya kumtafuta yeye kila siku. Sasa tazama hiki kitu. Kuna wakati ambao tunakuja kanisani kwa mazoea, kama tumezoea, lakini ile shauku haipo. Inaletwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa tukiwa karibu na Roho Mtakatifu na tukatengeneza mahusiano na yeye, utaanza kuona ile kiu ya kuomba inarejea taratibu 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 taratibu. Na hii ndio inatokea hata kwa mgonjwa akiwa na shida, mgonjwa kimwili.
Anapoteza kiu ya maji, anapoteza hamu ya chakula kwa sababu ana shida kwenye mwili wake. Na mtu akiwa rohoni ana shida, anapoteza kiu ya kuomba, anapoteza kiu ya kulisoma neno la Mungu. Sasa akitaka kurudi tena kwenye level aliyokuwapo, lazima atengeneze mahusiano na nani? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio dikteta kwamba atakuforce. Hapana, hapana. Roho Mtakatifu hafanyi hicho kitu. Soma kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna sehemu yoyote Roho Mtakatifu aliforce mtu kuokoka. Haipo. Hakuna sehemu yoyote kwenye maandiko Roho Mtakatifu alimforce mtu kufanya kitu fulani. Ametupa utashi wa kuchagua mema na mabaya. Kwa lazima sisi tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu. Ndio maana utazama hapa kanisani tuko watu wengi sana, maelfu ya watu tuko hapa. Lakini tazama Roho Mtakatifu anapotembea, si kila mtu anamtembelea. Kwa nini? Inategemea na mtu alivyofungua moyo wake kwa hiyo Roho Mtakatifu. Hicho ndo tunachozidiana. Kwa nini? Kwa sababu mtu afahamu wajibu wake ni nini pale uwepo wa Mungu unaposhuka. Kwa mtu mwingine nguvu ya Mungu inaposhuka anaanza kutazama wengine. Tazama hicho kitu. Hana kiu ya kupokea kile ambacho kinaendelea kwa wakati huo. Yeye ana shauku ya kuangalia fulani amevaaje, fulani leo amekuja kanisani, fulani leo analia, ananena kwa lugha. He or she's not there. Hayupo pale. Lakini ukitaka Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, usimwangalie jirani yako kulia au kushoto, wala aliye mbele yako wala aliye nyuma yako. Umekuja na mizigo yako peke yako hapa kanisani. Haujaja na mizigo ya ndugu yako, haujaja na mizigo ya rafiki yako au nani. Kila mtu analia kwa ajili ya nafsi yake, kwa ajili ya nafsi yake, kwa ajili ya nafsi yake. Roho Mtakatifu anaposhuka mahali, you just focus to Jesus. Tazama Yesu tu. Hiki ndicho kilichomtokea Petro, Yakobo na Yohana pale uwepo wa Mungu ulipokuwa halisi kwenye maisha yao, kwenye mlima Mgeuko. Roho Mtakatifu anaposhuka mahali au uwepo wa Mungu unapojifunua mahali, nini kinatokea? Mwili unakufa, zile tamaa au desire za mwili zinakufa. Kwa maana yake hujitazami wewe tena, kwa sababu mwili huo una tabia ya kujitazama mimi, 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 mimi. Lakini mwili ukifa, nini kinatokea? Roho yako inatazama Yesu, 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 Yesu. Ndio maana Petro hakumkumbuka hata Yohana, Yakobo. Akasema, Bwana, tujenge vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kingine cha Elia, kingine cha Musa. Maana yake mwili ulikuwa umekufa, alikuwa anamuona tu Yesu, Yesu, Yesu. Kwa ukitaka maisha yako ya maombi yabadilike, mkaribishe Roho Mtakatifu, mruhusu, mfungulie moyo. Mawazo yako yasiwe nyumbani, mawazo yako yawe kwa Yesu peke yake. Na utaona nguvu ya Mungu ikitembea kama umeme kwenye maisha yako. Unaweza kuelewa hicho kitu? Utaona nguvu ya Mungu ikitembea kama umeme kwenye maisha yako. Ukifocus kwa Jesus. Ukienda hospitali utauliza, ulize mgonjwa, umekuja na ndugu yako mwingine anaumwa hapa? Atakwambia hapana. Umekuja na nani? Nimekuja peke yangu. Wewe ndio unaumwa peke yako? Ndio. Wengine wako na busy na shughuli zao. Tunapokuja kwa Yesu, we need to focus to Jesus. Changamoto tunapitia sisi, tunamhitaji Yesu kuliko kitu kingine chochote. Kuliko hata faraja za ndugu zetu, tunamhitaji yeye. Kwa maana Yesu ndio faraja ya kweli. Yesu ndio faraja ya kweli. Anaweza kaja mtu kukusalimia uko kitandani unaumwa, kukufariji wodini. Anakuuliza fulani unaumwa nini? Anakuambia naumwa ugonjwa fulani. Pole sana mpendwa. Anakuombea. Akitoka pale anaenda kusema vibaya, unajua fulani anaumwa nini? Anaumwa ugonjwa fulani wa aibu. Fulani anaumwa ugonjwa fulani wa aibu. Hao ni wanadamu. Lakini Yesu hawezi kufanya kitu kama hicho. Yesu akikufariji, anaufariji na upendo wa kweli, si kama mwanadamu. Focus kwa Jesus peke yake. Your life will never be the same again. Kitu kingine cha pili ambacho Roho Mtakatifu anafanya ndani ya mtu katika eneo la maombi, Roho Mtakatifu anakupatia nguvu ya kuomba. Huwezi ukaomba pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Utakuwa kama watu wa dini tu. Kuna watu wa dini ambao wanaomba kuliko hata wewe, kuliko hata sisi. Lakini nothing happened, hakuna kinachotokea. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo kati kati yao. Nilikuwa hapa mwaka fulani, nadhani 2021 kama sikosei.
Tulikuwa tunajifunza semina ya jinsi ya kuomba wiki nzima hapa. Na katika ile semina tulipokuwa tunajifunza jinsi ya kuomba, nikatoa mfano mmoja ambao tulikuwa tunabishana mimi na mama yangu, Mama Ino. Nilikuwa napenda kuongea neno moja mbele yake. Nikiomba kitu Mungu akinijibu, nikienda kwa yule mama namwambia, mama, maombi yana nguvu, acha. There's power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. Mama akawa anakataa, anasema no, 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 there's no power in prayer. Anasema, mama, kuna nguvu katika maombi. Anasema hapana, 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 hakuna nguvu katika maombi. Anasema mama, wewe umeokoka kweli na Roho Mtakatifu wewe? Anasema ndio, na Roho Mtakatifu. Akaniuliza kama kwenye maombi kuna nguvu, mbona watu wa dini wanaomba lakini nothing happened, no power, hakuna nguvu. Nikakaa nikafikiria, nikasema okay, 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 okay. Akasema hivi, maombi yana nguvu iwapo tutaomba katika roho na kweli. There's power in prayer when we pray in the spirit, iwapo tutakapoomba katika roho. Lakini kama tukiomba kama watu wa dini wanavyoomba, there's no power in prayer. So unaweza kuelewa hicho kitu? Pasipo Roho Mtakatifu maombi yetu yanakuwa yamekufa. Pasipo Roho Mtakatifu makanisa yanakuwa yamekufa. Dead churches, makanisa yanakuwa yamekufa. Why? Kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo, tumemweka pembeni. Ukimweka pembeni Roho Mtakatifu, there's no power, hakuna nguvu kama Roho Mtakatifu tukimweka pembeni. Roho Mtakatifu tukimweka pembeni, there's no fire, hakuna moto kama Roho Mtakatifu tukimweka pembeni. Lakini tukimruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi kwenye maisha yetu, our life will never be the same. Maisha yetu hawezi kubaki kama yalivyokuwa. Haujaelewa? Ungeelewa ungepiga makofi. Tukimruhusu Roho Mtakatifu akae kwenye maisha yetu na afanye kazi kwenye maisha yetu, maisha yetu hawezi kubaki kama alivyokuwa. Haiwezi kubaki kama alivyokuwa. Tatizo liko hapa, Roho Mtakatifu tumemsukuma pembeni. Na wala hatumuongelei, wala hata wakati mwingine hata tumuhitaji. Sisi tuna mahitaji yetu. Hawezi kufanya kazi ndani yako kama hujamruhusu afanye kazi. Narudia tena. Roho Mtakatifu hawezi kufanya kitu kama hujamruhusu afanye. Yesu hawezi kukuokoa kama hujamkubali. Mkubali awe Bwana na Mwokozi ili aweze apate access ya kufanya kitu ndani yako. Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa ajili kuonyeshe katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. You shall receive power. Utapokea nguvu Roho Mtakatifu akija juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi. Sasa tazama hii dunamis, hii power ambayo inaongelewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Hii power haitusaidii kuhubiri tu. No, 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 no. Hii power haitusaidii kuponya wagonjwa tu. No, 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 no. Hii power haitusaidii kutoa pepo tu. No, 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 no. Hii power inatusaidia hata katika wakati wa kuomba. Mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu. Sasa maana yake ni nini? Ili upokee nguvu ni lazima Roho Mtakatifu aje akae juu yako. And then you shall see power. Kuna watu hapa kanisani kila siku wanaomba, Mungu nataka nione nguvu zako. I want to receive your power. Nataka nione nguvu yako. Lakini wamekataa kumruhusu Roho Mtakatifu aingie alafu afanye kazi. Nimekuwa nikiomba maombi hayo ya namna hiyo muda mrefu sana. Nilikuwa naomba Mungu, nataka nione nguvu zako kama walizokuwa wanaona wakina Paulo, wakina Petro na kadhalika. I want to see your power. Lakini Roho Mtakatifu nilikuwa simpi nafasi. Kwa hiyo nilikuwa sioni kitu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ilipita muda mrefu tu naomba, lakini sioni hicho kitu. Lakini siku moja nikapata ufunuo. Utapokea nguvu akisha kuja juu yako nani? Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu lazima aje kwanza, lazima umpe access ili uweze kuflow kwenye nguvu yake. Nikasema okay, it's simple. Roho Mtakatifu, karibu, niko hapa. Roho Mtakatifu, sikumaliza dakika chache nikaona nguvu inashuka kama umeme kwenye mwili wangu. Nikawa kwenye floor nashindwa kusimama, kila nikijaribu kusimama nashindwa. Nikasema nini hiki? Roho Mtakatifu, this is power, power. Nguvu ya Mungu ikishuka mahali hauwezi hata kusimama kutembea. Imagine power inashuka mahali hata pepo anashindwa kusimama kutembea. He just fall under the power. That's the power of the Holy Spirit.
Mama Ino akawa anahubiri mahali hapa siku moja, akatoa mfano wa Mambo ya Nyakati walipokuwa wanatoa sadaka kuliweka wakfu hekalu. Tazama hiki kitu. Walipokuwa wanachinja zile ng'ombe na kondoo na kadhalika, nyingi sadaka, damu ikamwagika. Nini kikatokea? Makuhani walikuwa wanataka waingie ndani ya hekaluni kufanya ibada to minister. What happened? Utukufu wa Mungu ukashuka mahali pale. Bible inasema na kila wale makuhani walikuwa pale, they just fall under the power, wakaanguka chini, wakawa wanabebwa, wanavutwa, wanavutwa, toka toka, uwepo wa Bwana uko mahali pale. Walishindwa hata kusimama, miguu yao inatikisika namna hii. Musa akasema katika kitabu cha Kutoka, Bwana, show me your glory. Nataka nione utukufu wako Bwana. Mungu akamwambia, ukitaka kuniona mimi, you will burst, utapasuka vipande vipande, utakufa. Kwa nini? Mwili wako, your physical body cannot hold that power. Usipomruhusu Roho Mtakatifu aingie kwenye maisha yako, utakuwa unasikiliza story tu kwa wengine. Leo kanisani Mungu amenitembelea. So rabashika tabayando saya. Na wakati mwingine unaweza ukafikiri ni uongo wanajifanya. Unaweza ukafikiri labda machozi yanatoka wapi au wanapiga kelele wanafanya. No, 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 no. Mruhusu Roho Mtakatifu tu, utaona ninachokiongea hapa. Mtu anasema, mtu mwingine ananena, huyu amekalili, huyu ananena kwa lugha amekalili huyu. Wewe umemwonaje? Kwa sababu akili yako haipo kwa Roho Mtakatifu. Akili yako iko kwa fulani. Ndio maana you don't receive. Lakini kama akili yako, focus yako iko kwa Jesus, uta receive, utapokea. Utapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba muda mrefu. Huwezi ukaomba masaa 12 kama Yesu, non stop, you just praying, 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 praying. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu haiwezekani. Kuna watu hapa wanatamani wapate kipawa hicho, wapate uwezo wa kuomba muda mrefu. They can't. Why? Kwa nini? Kwa sababu wamemzuia Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yao. Usipomruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, huwezi ukaona hicho kitu kikitokea. Utakuwa kama watu wa dini, unaomba unajilazimisha tu. Lakini Roho Mtakatifu akikushukia, hata hapa kwenye ibada Roho Mtakatifu akishuka, hutaangalia saa. Utaangalia saa ukiwa mwilini, lakini ukiwa kwenye floor chini, Roho Mtakatifu ameshuka ukiwa kwenye floor. Unaweza ukaomba masaa mawili ukitazama saa namna hii, unaweza ukafikiri umeomba dakika 10, kumbe umeomba masaa mawili, masaa matatu, manne, matano na kadhalika. Labda kama hujawahi kukutana na nguvu ya Mungu. Kutana na nguvu ya Mungu hata chumbani kwako, hutaangalia saa. Kutana na Mungu hata kanisani hapa, tutakuacha hapa. You are just flowing under the power of the Holy Spirit. Mtu atakuamsha, muda wa kwenda nyumbani umefika, mama fulani, muda wa kwenda nyumbani umefika. You on the floor crying. Uko unalia, unamimina moyo wako kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana. Na hapo kuna raha tele. Ndio maana katika kitabu cha Zaburi 16:11 anasema na katika uwepo wake kuna furaha tele. In the presence of the Holy Spirit there is fullness of joy. Hakuna furaha tele nje ya uwepo wa Mungu. Furaha tele inapatikana katika uwepo wa Mungu. Ndio maana wakati mwingine unashangaa uwepo wa Mungu unashuka mahali, tunaanza kucheka tu saa zima. Hakuna komedi ambaye amekuchekesha, unaanza kucheka tu saa zima. Wakati mwingine nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka, unaanza tu kulia, machozi yanatoka tu, unakohoa, ukohoi, vitu vingi vinatokea. Kwani Roho Mtakatifu anashughulika ndani yako. Nilikuwa mahali fulani, kuna mama mmoja alikuwa na shida fulani kwenye mwili wake, na Roho Mtakatifu aliposhuka, kipindi ananena kwa lugha, Roho Mtakatifu haishi tu kushughulika na tabia zako, lakini wanashughulika pia hata na magonjwa pale anapokuwa ameshuka katika maisha ya mtu. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo Roho Mtakatifu anafanya tunapokuwa kwenye maombi. Tatizo hatumpi Roho Mtakatifu muda wa kushughulika na maisha yetu. We are busy. Tuko busy. Kwa hatumpi Roho Mtakatifu muda wa kushughulika na maisha yetu. Hatumpi muda. Kuna vitu vingi ambavyo vinatusumbua kwenye miili yetu, lakini hatutaki kumpa Roho Mtakatifu muda. Kuna vitu vingi ambavyo vinatusumbua kwenye biashara zetu, lakini hatutaki kumpa Roho Mtakatifu muda. Kuna vitu vingi ambavyo vinatusumbua kwenye ndoa zetu, hatutaki kumpa Roho Mtakatifu muda. Hospitalini, dokta anaweza akaelewa hapa, Mzee Tuza. Ukiwa hospitalini, kuna operation ambazo tunafanya ni fupi, za nusu saa, dakika 20, 10, 15 umemaliza.
Lakini kuna kesi nyingine so critical zinahitaji masaa 7, 8, nyingine mpaka 10 na kuendelea kutokana na kesi. Na rohoni the same. Kuna kesi ambazo zinahitaji dakika 1, 2, 3 zinakuwa solved. Lakini kuna kesi nyingine zinahitaji nusu saa, nyingine zinahitaji saa zima, masaa mawili na kadhalika za kuendelea. Kukaa magotini, Roho Mtakatifu ashughulike na wewe masaa na masaa, anafanya operation hapo ukiwa hapo chini. Lakini hatujampa muda. Hatujampa muda, hatujampa muda. Na wakati mwingine tunamlaumu Mungu, mbona unitokee kwenye ndoa yangu? Mungu, mbona unitokee kwenye afya yangu? Mungu, mbona unitokee mahali fulani? Jibu moja tu, mwanangu, hujanipa muda, hujanipa muda. Nipa muda uone nitakachofanya kwenye maisha yako. Give me time. Ndio maana ukitazama kwenye huduma ya Yesu, tazama hiki kitu. Ukiwa unasoma Biblia, Injili, Mathayo, Marko, Yohana, Luka, unaweza ukasoma miujiza ya Yesu, unaweza ukafikiri kila muujiza ambao Yesu alikuwa anafanya ni ya papo kwa papo. No, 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 no. Sio miujiza yote ambayo Yesu alifanya ilikuwa inatokea papo kwa papo. Mfano, wale wakoma 10 walipoenda kwa Yesu, nini kilitokea? Akawaombea, hawakupona pale pale, wakaondoka. Walipoondoka, walipofika huko, haijulikani itumia siku ngapi, hatujui. Biblia tumetuambia wakaondoka. Lakini Biblia inatuambia jambo moja, kuna mmoja ambaye alipona akarudi kushukuru. Alipokuja kushukuru, Yesu akana concern ya wale wengine 9 wako wapi? Je, wao hawakutendewa nilipoombea hawakupona? Hilo ni swali la Jesus. Hawakupona pale pale. Kwa Jesus anataka kujua huko walikokuwa hawakutendewa. Jamaa akasema rahisi tu, mimi sijui, mimi ninachojua nilikuwa sioni, sasa ninaona. Full stop. Ya kwao sijui kama ni wazima au la, I don't know. So unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukaomba Mungu akafanya papo kwa papo. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukaomba Roho Mtakatifu akawa anashughulika kwenye process. Kwa tunahitaji tumpe Roho Mtakatifu muda wa kukaa kwenye uwepo wake ashughulike na maisha yetu. Kuna tabia ambazo unakuta ziko ndani yako zinahitaji tu muda Roho Mtakatifu ashughulike nazo. Jiachilie tu mbele za Bwana. Nikawa sehemu fulani Mbeya, niko naombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akashuka mno. Watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Lakini kuna watu kadhaa hawakujazwa Roho Mtakatifu. Wawili, Gehazi mmoja, huyu anayepiga picha mmoja wapo, na mwingine mama fulani. Na wako kanisani. Nilipofika nyumbani, sehemu ambayo nilikuwa naishi, nilipokuwa nakaa, nilipofikia, mama huyu mtoto ni mchungaji pale, akaja kaniita, akasema, mtumishi, mwanangu yuko hapo kwenye corridor anakuhitaji umuombe ujazo wa Roho Mtakatifu. Nikamuuliza, hakuwepo kanisani? Akasema alikuwepo. Hajapokea? Akasema ndio. Nikajua sababu kwa nini Roho Mtakatifu anashuka. Sikuelewa hicho kitu. Nilipofika hatukuomba hata dakika mbili. In the name of Jesus receive. Akaanguka chini, akaanza kunena kwa lugha mpaka leo huyu. Why? Unapokuwa kwenye maombi, focus kwa Jesus peke yake. Mama mwingine kesho yake, walikuwa wawili, mwenzake kesho yake. Nimefika wa kwanza kufika. Mtumishi, nishaombewa sana mimi kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Sijawahi kujazwa. Nikamwambia mama, angalau hapa tupo wachache, mimi na mchungaji na mama mwingine pale. Piga magoti tukuombee. Haikuchukua hata dakika mbili akanena kwa lugha. Nikamuuliza mama, kwa nini ulikuwa ugumu kunena kwa lugha? Nikapata tu jibu. Tunapokuwa tunaomba wengi kanisani namna hii, akili haiko kwa Yesu, akili iko kwa mama fulani, akili iko kwa fulani, akili iko kwa fulani, akili iko kwa fulani. Kwa Roho Mtakatifu akipita, akipita, akigusa fulani, akimgusa fulani, akigusa fulani, afu akienda kwake kuchungulia ndani ya moyo, moyo bado umefungwa. Anaendelea kushughulika na wengine. Akienda kuchungulia kwa fulani, anachungulia namna hii, moyo bado umefungwa. Anaendelea kushughulika na wengine. Alafu anatoka pale anaenda kulalamika, mtumishi, mimi sijapokea, mimi sijapokea. Kuna upako mwingine unakuja kanisani tu mtumishi akiwa hapa, akishuka huo upako haupo. Muulize mtumishi yote atakwambia hicho kitu.
Usipoweza kureceive akiwa hapa, you can't receive anywhere. Upako haufanani. I tell you the truth, haufanani. Tumeenda mikoa tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti. Unaweza ukawa Kigoma, nguvu ya Mungu ikatembea kwa namna fulani. Ukaenda Rukwa ikatembea kwa namna fulani. Ukaenda Katavi sio sawa sawa na Kigoma. Ukaenda Mbeya sio sawa sawa na Mtwara. Tofauti tofauti tofauti. Na unaweza ukawa unatamani Mungu ungetembea hapa Dar es Salaam kama ulivyotembea Mtwara. No, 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 no. Siku moja tulikuwa Mtwara sehemu moja panaitwa Mangamba huko kijijini. Na siku tuna worship, tunaabudu Mungu, nilikuwa sijawahi kuona nguvu kama ile pale. And then nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuka siku hiyo. Lile jengo likawa linatikisika namna hii. And then wote tulikuwa tumekaa kwenye lile jengo, we fall under the power water chini. And then kila mtu ukitazama hivi jengo linatikisika namna hii. Kila mtu anamshika mwenzake, ananena kwa lugha, machozi, hakuna anayemsaidia mwenzake, hakuna shemasi wala nani anayemsaidia mwenzake. That's power. Walimu wakawa wanakimbia wanakuja kuangalia nini kimetokea, nini kimetokea. Wakifika mlangoni, they just fall under the power. They just fall under the power. That's power. Nikaomba Mungu, nataka nione kitu kama hiki tena. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuja, it change your life. It change your life. Lakini inahitaji ufungue mlango ili Roho Mtakatifu apite. Fungua. Ndio maana nasema nipo mlangoni ninabisha. Yeyote atakayeingia, atakayenifungulia mlango, nitaingia ndani yake. Kwa unaweza ukamfungulia au usimfungulie. It's your choice.